Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kufuatilia makala ama vipindi vyetu, na baada ya kupata ujumbe ya wana matengenezo tumekuwa tukifanya mahojiano si mara moja. Kwa hivyo kuna zile hisia ambazo zilikuwa zinatolewa na waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato ya kwamba imani hii ya wana matengenezo ni imani potovu, na wengine wanasema ya kwamba ni imani mpya na ni imani ambayo inaletwa na vijana ambao wanapotoa maandiko, kwa hivyo ni kanisa jipya. Kwa hivyo leo tuko kwa boma la mzee mmoja ambaye labda miaka imesonga, ataweza kutuambia na umri wa miaka ngapi, na aweze kutueleza ni nini kiliweza kumvutia kuweza kujiunga na kanisa hili la wana matengenezo. Ni kwa sababu wengi wameweza kusita wakidhani ya kwamba wana matengenezo ni imani mpya ya vijana wadogo. Kwa hivyo mzee, karibu, labda utueleze jina lako nani, tunapoenda kuanza mahojiano yetu ya siku ya leo.
Asante. Kwa majina ninaitwa John Rugut. Miaka imeenda kiasi, niko na miaka 82.
Asante sana. Miaka 82 na miaka imesonga kabisa. Je, imani hii da tukianza, uliweza kuisikia lini mara ya kwanza? Kuna wana matengenezo ama ile fundisho la utatu si fundisho la kweli?
Imani hii ya fundisho ya utatu niliweza kusikiza na kutofautiana mwaka 2002 wakati nilikabiliana na pasta moja, nikamuuliza kwa nini inakuwaje kuwa Mungu moja hadi kwa matamshi nasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hawa ni wa miungu mitatu, inakuwaje inakuwa moja? Tulipishana, hatukufikiana. Kasema atakwenda kufanya research mpaka wa leo.
Mwaka 2002 nadhani ni kitambo sana, na wengine wanapata ujumbe huu hivi sasa wakidhani ya kwamba labda ujumbe huu vitabu vinabadilishwa. Kuna mmoja nilimsikia akisema ya kwamba imani hii ya kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba na Yesu Kristo ambaye ni mwana wake na kuna Roho ambaye ni Roho ya Mungu. Kuna wengine wanasema ya kwamba fundisho hili si la kweli. Wanatoa madai ya kwamba fundisho la utatu ndilo fundisho la kweli, na wale ambao wanasema fundisho la utatu ni uongo wanatoa madai ya kwamba wanaandika vitabu vipya ambavyo wanavitumia kufundisha fundisho la utatu si la kweli. Je, ni kweli kwamba kuna vitabu vipya ambavyo vinaandikwa kuweza kusupport hii fundisho ama kupinga fundisho la utatu?
Siwezi nikajua, lakini kuamini kwangu ni kwamba Biblia ndiyo mwongozo, na mwongozo haina mahali ambayo inasema utatu ni Mungu wa kweli katika Biblia. Utatu pekee yenyewe haiko kwa Biblia. Utatu yenyewe ni kitu tu ambayo tunaambiwa na tunatakikana kuamini tu bila kufanya uchunguzi wowote.
Kwa hivyo baada ya wewe ama uliweza kujiunga lini na kanisa la Adventista wa Sabato, ama maisha yako ya Ukristo ilianzia wapi?
Maisha yangu ya Ukristo ilianzia kanisa ya Kikatoliki, mahali ambao nilibatizwa mwaka 1952 na nikaendelea mpaka mwaka 1996 nikaanza kufikiria hili kanisa ina mafundisho ambayo hayashikamani na Biblia Takatifu.
Hapo ndipo nikaanza kutafuta njia.
Labda kabla hujaendelea, unaweza tutajia tu labda mafundisho kama tatu hivi, mafundisho gani ya kanisa ya Katoliki labda inapingana na maandiko? Kutaja tu kwa ufupi.
Kutaja kwa ufupi, mafundisho ya maana ambayo niliona ni kwamba katika mafundisho ya Kikatoliki wanasema ya kwamba kanisa, msingi wa kanisa ni Papa Mtakatifu. Hadi kujua kwangu wakati huo ni kwamba kanisa ni Yesu Kristo ndio aliweka msingi wa kanisa. Hapo tulianza kutofautiana na viongozi, na ingine ya pili ni kuita mtu Baba Mtakatifu. Hadi Biblia inasema hakuna aliye takatifu ila Mungu pekee. So hapo nikaanza kuhitilafiana na mafundisho ya Kikatoliki. Mwaka 1998 nikaweza kwenda kuhudhuria misa katika kanisa ya Kikatoliki ya Nandi Hills. Nikasikia kitu ambaye kwa miaka yangu yote ya Ukristo nilikuwa sijawahi kusikia. Wakati padri anajitayarisha kupeana sakramenti ya sakramenti, akasema, "Baba, uimarishe kanisa lako," yaani Papa Mtakatifu wa Roma. Baada ya misa nikaenda kwake nikauliza, yaani kanisa ni Baba Mtakatifu wa Roma? Akasema ndio. Nikamwambia hapana. Na Yesu? Akasema Yesu alienda mbinguni, mamlaka yote aliwachia Baba Mtakatifu. Hapo nikakoma kuenda kanisani, kanisa ya Katoliki. Nikaanza kutafuta sasa. Kutafuta, nikaenda kanisa la Anglican, nikaona ni kama ile ya Katoliki tu. Nikaenda kanisa la Full Gospel, tukatofautiana pia wakati wanaongea kwa lugha. Tukatofautiana. Mwishowe jamii yangu wakaona hatuwezi kukaa bila kuenda kanisa. Nikamwambia, mpa mimi nafasi moja niweze kutafuta kanisa ambayo itaambatana na mawazo yangu. So nikaenda kanisa ya Kiadventista iliyoko Nandi Hills pande ule naitwa Kipsebwo. Nilikaa huko siku ya Sabato kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mwishowe nikaamua kwamba hii ndio kanisa.
Ni nini kilichokuvutia ukaona ya kwamba kanisa la Adventista wa Sabato ndilo kanisa la kweli? Ama ni nini ilifanya ukatoka katika kanisa la Kianglikana, ukaacha kanisa lingi za Jumapili, bado ukazidi kutafuta, na ulipopata kanisa la Adventista wa Sabato, ni nini ilifanya roho yako ikatulia na ukahisi ya kwamba hapo ndipo mahali ambapo unastahili kuwa?
Kitu ambayo ilinivutia katika kanisa ya Kiadventista ni moja, kwamba wanachunguza Biblia Takatifu. Niliuliza mzee mmoja, hii ndio vile mnafanya kila siku? Akasema hii ndio vile tunafanya kila Sabato, kujifunza na kusoma Biblia Takatifu kila Sabato. Nilipouliza akaniambia hii ndio msingi wa kanisa hii letu ya Kiadventista. Kutegemeo lao ni Tegemeo la kanisa ni neno takatifu vile ilivyoandikwa katika Biblia takatifu. Na hii ndio ilinivutia kwa maana kwa muda mrefu nimekuwa nikipitana pitana na walimu wa Kikatoliki na hata wa Kianglikana, wanaposema, hata wengine wanajiita baba, father, wengine wanajiita reverend. Na kulingana na Biblia takatifu, haya majina si ya binadamu, ni majina ya Mungu. So ikanivutia kwamba katika hii kanisa ya Kiadventista wanasoma, na wakaniambia tegemeo lao ni neno takatifu kutoka kwa Biblia. Hapo hiyo ndio ilinivutia, nikaona hapa ndio mahali nitaweza kuingia kwa sababu wanasoma Biblia takatifu.
Labda baada ya kuingia katika kanisa la Adventista wa Sabato, mkaanza kusoma kama jinsi walivyokuahidi hapo awali. Je, ni mambo gani yaliweza kutokea ama ni vipi uliweza kugundua kwamba kuna mafundisho mengine ambayo si ya kweli, ndiposa ukaanza kufunga safari tena na kutafuta kanisa lingine?
Tuliendelea na nilijiunga na kanisa ya Seventh Day Adventists mwaka 1999, nilipoenda Kipsebwo, na niliporudi nikamwambia familia yangu nimepata kanisa, na nikaenda na bibi yangu tukaenda kanisani kule, hata yeye na pia akavutiwa. Sisi, mimi kama bibi na bwana, tukaamua kuenda kanisa ya Seventh Day Adventists. Na tulipokuwa kule tukaendelea kujifunza na tukabatizwa, na watoto wetu walirudi baadaye kuingia ingia katika hii imani. Mwaka 2002 tukaenda kwa batizo, tukasikia pasta akisema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukaanza kuwa na wasiwasi. Baada ya batizo nikaenda kwa pasta nikamwambia, hii ni maneno gani iko kwa kanisa hii, kitu ambayo nasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu? Kaniambia eh. Sasa hapo tena nikaanza kushuku, kwa maana hapo awali nikiwa kanisa Katoliki, wakati kijana yangu anaitwa Abraham anabatizwa, nikauliza padri, nitaelezaje watoto wangu kwamba Mungu moja hadi mnasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, nitaelezaje na wamesoma? So nikauliza pasta wa kanisa letu, hii ndio imani yenu? Kasema eh. Nikamwambia lakini hii si kweli, hakuna kwa Biblia. Aliniambia atakuja kunifundisha kwangu, na alikuja. Tulikaa mpaka saa 7 usiku tukijaribu kuchambua kuhusu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na mahali ambayo inaweza kupatikana katika Biblia Takatifu. Hatukufikia mahali, kwa maana kila kitu ambaye alijaribu kunieleza hayaambatani na Biblia Takatifu. So tukaanza kupitana kutoka hiyo mwaka 2002, nikaanza kuwa na tashwishi Kwamba kanisa inafundisha ukweli. Ilifika mwaka 2020 wakati wa corona, wakakuja, tukaambiwa ya kwamba mtaenda kanisani, mtahudhuria Sabato saa 1 peke yake, mnarudi nyumbani. Nikamwambia pastor ambaye alikuwa district pastor wetu, kamwambia hii hatutasikizana, hii mnanirudisha tena katika kanisa ya Katoliki, kwa maana huko unaenda misa ya kwanza ya asubuhi saa 1, unarudi unaenda shamba. Sasa mnarudi tena mnatuambia ni saa 1 tunaenda kanisani, mnarudi. Tukirudi nyumbani tutafanya nini? Si tutafanya kazi siku ya Sabato? Kamwambia hapana, sitakubaliana na hii. Na kweli tulijaribu kuwa katili, kukataa amri hapo. Tukatumiwa mtu ya kufundisha, katuambia hii ni amri ya serikali. Hapo tukapishana, kwa maana serikali na kanisa hayaendi, haingiliani
haingiliani, popote.
Hapo sasa ugomvi ikaanza. Halafu ikafika wakati wa makambi, wakasema makambi leo hatutakaa wote pamoja katika kitengo, mtakuja tu mnakaa na kurudi nyumbani. Kasema sasa hii haitakuwa makambi ya kawaida. Wakatumia tena sisi watu walimu kuja kufundisha sisi kuhusu makambi, na wakasema makambi ni semina. Nikakataa, nikasema hii makambi ni ile imeandikwa kwa Biblia, ambao tunawaacha vitu vyote nyumbani na kukuja kusoma Biblia na kujifunza mambo ya Mungu. Hapo tukakosana, wakasema ni semina. Kamwambia sasa hii kanisa imebadilika. Wakati niliingia hii kanisa walikuwa wanasema Biblia na ni Biblia peke yake Kama mwongozo wa kanisa.
kama mwongozo wa kanisa.
Sasa mnakuja na maneno ngine, historia, nini, maneno ya kanisa na serikali kuingiana, mmebadilika. Bas tukapitana mpaka tukakataa kwenda kanisa.
Hiyo ni mwaka gani?
Hiyo ni mwaka ya 2020. Tukakataa kulipa pesa ya makambi.
Sasa unaposema mkakataa, ilikuwa ni wewe na kina nani mlikataa?
Na washiriki wengine, sababu wakati washiriki waliposikia, wakati huo nilikuwa mzee wa kanisa. So wakati mimi namwambia hawa hatutakuja kanisa. Walikuwa washiriki wako na kuna wale walifuata mimi nasema ni kweli. So hiyo mwaka 2020 tukafanyia ibada nyumbani na hatukuenda makambi, lakini baadaye wakakuja wakasema muende tu kwa mafundisho. Tukaenda kwa mafundisho. Hapo sasa ndio ilianza maneno tena ya Trinity. Nikaanza kusema wakati ile ngine tulisema na tuliambiwa na pasta taletewa majivu, anaenda kufanya
research,
uchunguzi. Hakurudi. Hii mumekuja mwaka huu mkasema kanisa tunaenda kwa saa 1 tu ibada ya Sabato. Hiyo haijasuluhishwa. Sasa makambi hii ndio mmekuja tena tukaanza kuomba nyumbani. Kuna maneno ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
ambaye ni utatu. Kamwambia hata hii hakuna kwa Biblia. So ikawa kuna dispute kati ya kanisa na conference. Conference wakatuma walimu, wakatuma hata na Profesa Rono, wakakuja kukuja wanatufundisha, lakini hakuna mafundisho ya maana sana, kwa maana sisi tulikuwa na maswali, na nikisema sisi ni mimi Pamoja na washiriki wale walikubaliana na mimi.
pamoja na washiriki.
Tukataka kuambiwa na kuthibitishwa na Biblia Takatifu, hawakuweza. Mwishowe mwaka hiyo ya 2020 tukatumiwa walimu kutoka Western. Hao walimu kutoka Western wakiongozwa na Pastor Angalia, sipendi kutaja majina ya watu, lakini huyu ni mwalimu alikuja kutufundisha. Mwishowe akatuambia ya kwamba maneno ya utatu iliingia katika kanisa hili la Seventh Day Adventists mwaka 1980 na tukaambiwa tuamini tu, ingawa haiko kwa maandiko matakatifu. Hapo sasa ndio tukatenga,
mkapata nguvu kabisa.
Tukasema hata mimi wakati huo nikamwambia huyo pasta, asante sana, kwa maana wewe pekee umetuambia ukweli. Wale wengine wote wanakuja na historia ya Hammurabi, ya historia ya watu wengine, historia ya kidunia, lakini hakuna yule ambaye ametuambia ukweli kama wewe. Bas tukawachana sasa, tukaanza kufanya ibada nyumbani mpaka mwaka elfu.
Sasa wakati mlianza kufanya ibada nyumbani, ilikuwa ni wewe na kina nani ama ni wewe?
Ilikuwa mimi na familia yangu na wale ambao ambao walikuwa all along walikuwa wananiunga kwa
walikubali, kukataa ile fundisho la utatu. Sasa labda wakati ule mchungaji alidhihirisha ama alikubaliana ile fundisho la tatu si la kweli, je, labda mlichukua hatua yoyote kufundisha washiriki wengine pale kanisani?
Hapo naweza kushaisha we kidogo. Hakukubaliana ya kwamba utatu si kweli.
Alisema tu iliingia.
Aliniambia iliingia katika kanisa ya Kiadventista mwaka 1980. Bas, na haikukua hapo awali, iliingia 1980 na tukaambiwa tukubali tu, hata ingawa hakuna kwa maandiko matakatifu, tukubali kwa imani. Hapo sasa ndio tuliamua mimi na wale tulikuwa na hii makabiliano, tukaona sasa hao watu wamepotoka.
Sasa labda wakati ulikuwa unaendelea kuunganisha wale ambao wanaamini fundisho la utatu si la kweli, wale wazee wenzako kanisani walikuwa wanakuchukulia vipi? Uhusiano wako na wazee wengine ilikuwa gani pale kanisani?
Naweza kusema walihuzunika sana wengine. Na kuna wale ambao walisema huyu mzee amepotoka, amepotea akili, na ikawa vita. Lakini kuna wale ambao walikuwa na wasiwasi, na ingawa walibaki huko hawakukuwa na chuki na mimi, lakini kuna wengine ambao waliona vibaya sana kwa mimi, kwa waliniweka kwa kiwango ya kusema wewe umewacha kanisa.
Na ulipokuwa katika ule mstari wa mbele kuongoza hicho kikundi ya kuamini ya kwamba hakuna fundisho la utatu, na je, ulipokuwa ukija nyumbani familia yako ilikuwa inasema nini? Kwa sababu Kanisa inaanzia pale nyumbani. Familia yako ilikuwa ina wosia gani kwako?
Kanisa, tangu mwaka 2002 familia yangu tulikuwa tumekuwa na wasiwasi katika mafundisho ya kanisa ya Kiadventista, kwa sababu hawajasimama kwa ile msimamo ambayo wakati tuliingia kanisa walisema ni Biblia na ni Biblia peke yake. So all along kutoka mwaka 2002 hiyo tumekuwa tukiwa pamoja na family yangu.
Kwa hivyo hakuna mahali kulikuwa na mgogoro na familia, mlikubaliana?
Hakuna. Hata wakati hii tunapozungumza, vijana yangu wawili hawako, hatuko pamoja kwa hii naitwa nini, hii movement.
movement ya
Bado angali wako na ile kanisa, lakini hakuna mfaragano. Hakuna mfaragano, maana nilipotoka mwaka 2020 niliwaita kamwambia sababu yangu ya kutengana na mafundisho ya Seventh Day Adventists ya sasa ni hii na hii na hii. Nikaeleza, kamwambia uamuzi ni ya kila mmoja wenu, lakini mjue ya kwamba sikutoka kanisa, lakini nilirudi kuona ya kwamba kanisa naanza kufundisha mafundisho ya uongo.
Sasa ni tuelezee tu kwa ufupi. Sasa wewe na hicho kikundi ambacho mlikuwa mnaona na mnaamini fundisho la utatu si fundisho la kweli. Je, ni tuelezee kwa ufupi ni wapi mlifikia mkaona ya kwamba mmefika mwisho na mkajitenga? Na mlipojitenga, je, labda kanisa la Adventista wa Sabato walijaribu kuwatafuta ama waliwaachilia mkaondoka kanisani?
Tulipoondoka, kanisa ile tulikuwa naye iliendelea tu, na tuliendelea hata nasi kuomba nyumbani, na hatukukuwa na tembea na movement yeyote. Ilikuwa kama family tu, kama family ya Rugut imejitenga na main church na kuomba nyumbani. Mpaka wakati mmoja watu walitoka Rongo huko Nyanza, wakakuja kufundisha Kaptumo, kafundisha Nandi Hills, Mogoiwet, na tukasikia na tukaona wako na malalamiko kama yetu, ndio tukajiunga na hiyo, na kutoka hapo sasa tukakuwa sasa tumeungana na certain movement.
Au walikuwa wanafundisha nini labda?
Walikuwa wanasema mafundisho ya utatu si kweli.
Na walikuwa wanafundisha katika makanisa ya Adventista?
Walikuja wakafanya crusade Kaptumo. Alafu na sisi tulikuwa tukisikia tu.
Oh, mlikuwa mnapata fununu
Alafu wakati wanakuja Mogoiwet hapa Nandi Hills, mimi nikaenda nikasikiza, nikaona ya kwamba tunasikizana na hao watu kwa imani na mafundisho, nikaona ni hawa ndio tutaungana na hawa. Basi baadaye kidogo tukawa sasa na movement, tukawa sasa tunaungana watu natoka Kaptumo, Nandi Hills, tukaungana, tukawa tunaomba pamoja, mara tunaenda sehemu hiyo ya Kaptumo kuomba huko sabato moja, sabato ingine hapa nyumbani kwetu Kapsimotwo, sabato ingine tunaenda Mogoiwet.
Tukakutana na Pastor Koech, akakuja sasa, akawa ana organize hii movement. Siwezi kujua kabisa tuliorganize namna gani, lakini tulikuwa katika organization ya Rongo mpaka Pastor Koech akaingia. Sasa tukawa kikundi ambaye ni kikundi ambayo wanaomba kivyao. Ndio tukajua mengi, tukajua ya kwamba kumbe hata kanisa ya Seventh Day Adventist walitupilia mbali fundamental principles, wakaleta ingine inaitwa fundamental beliefs, halafu wakabadilisha hizo beliefs na hizo principles ikawa ingine. Tukawa movement sasa ambayo tunajaribu kutafuta ni mahali gani kanisa ya mzee ilienda ikaenda kando ya mafundisho matakatifu mpaka wa leo. So mpaka wa leo tuko katika hiyo movement tukitafuta, tukiangalia mahali kanisa ilienda ikapinduka.
Kwa hivyo umetaja fundamental principles na fundamental beliefs. Kwa hivyo fundamental principles ni gani na beliefs ni gani? Na labda utofauti ni gani?
Katika Seventh Day Adventist ya hapo awali, ile ambaye walianza msingi wa Kiadventista, wale wazee, wale viongozi wa kanisa wa mbele walikuwa na 25 principles ambaye ni msingi wa kanisa wakati huo.
Kwa hao wazee James White na kina Ellen walikuwa ndani ama kuja baadaye?
James White ndio Ellen White, James White na wengine ndio walibuni hiyo Hiyo principles.
principles.
Halafu kufika mahali bado tunatafuta, kufika mahali hiyo ikatupwa, ikawekwa ingine mpya. Na kuna wakati tulikuwa tukibishana katika hii mafundisho ya utatu. Kuna mwalimu mmoja alitumwa kutoka conference ambaye alituambia, ambao tulipouliza kwa nini kanisa ikabadilisha principles na kulete mafundisho mengine naitwa beliefs, kwa nini walifanya hii? Wakasema ni mwanga mpya, ni mwanga mpya. Basi tukabishana tukisema hata kama ni mwanga mpya, ni lazima kanisa kama kanisa waongelee, wakubaliane kweli ile mwanga wa zamani kumbe imekuwa giza, halafu mwanga sasa wa sasa ndio hii.
Na labda wakati kanisa la Adventista wa Sabato lilibadilisha fundamental principles na ikaweza kuchukua fundamental beliefs. Je, labda kulingana na historia, labda jinsi umeweza kusoma na kuielewa, hao waanzilishi wa kanisa ambao umewataja kina James White na Ellen White walikuwa bado hai ilipobadilishwa ama labda walikuwa wameaga dunia?
Walikuwa wameaga dunia.
Na wakati ilibadilishwa, washiriki wa kanisa labda waliweza kuuliza maswali ama ilibadilishwa tu na wakakubali wakasonga mbele na hilo fundisho?
Kulingana na vile tumechunguza, ililetwa kisirisiri, kwa sababu hii ililetwa kisirisiri.
Kanisa haikujua, ilikuja polepole kisirisiri kisirisiri mpaka natumai mwaka 1980 ndio ikafichuka kabisa, ikajulikana wamebadilisha. So ninasema kisirisiri kwa sababu waanzilishi, hakuna mtu aliswali kuhusu hiyo utatu, mafundisho ya utatu, na hakuna mafundisho kuhusu kubadilika kwa msingi ambaye ilijengwa naye kanisa. Na hivyo ninasema ni kisirisiri kwa sababu hakuna mawasiliano yoyote ambayo ilifanyika kuhusu hii mafundisho mapya mapya, hata kubadilisha principles ya ambayo mimi nasema ni msingi wa kanisa. So ilikuja kisirisiri.
Na je, labda kuna mafundisho gani mengine ambayo labda waliweza kubadilisha pamoja na fundamental principles wakaleta beliefs? Kuna mambo gani mapya pia wameweza kuongeza ama kuondoa?
Vile nimekuwa nikifuata, naona msingi muhimu ambaye ilibadilishwa ni msingi wa kiimani ambaye ni fundamental principles. Ingine ambaye alafu sasa baada ya kuvunja vunja hizo ikaruhusu sasa mafundisho kama mafundisho ya utatu ambaye inahusu imani yetu kabisa. Mafundisho ingine ikafuata polepole, ikasemekana ya lazima prophecy ipeanwe kwa njia fulani, si kwa njia ile imeandikwa kwa Biblia. So prophecy wakasema huwezi kufundisha pembe ndogo vile iko katika Biblia, lakini lazima ufunike funike kidogo. Pia mafundisho ya kusikiza maneno ya makanisa mengine, uhusiano, maneno ya umoja ya makanisa, umoja wa makanisa ni lazima, ni mzuri. Tusitenge sana na makanisa mengine, ambapo hata kwa
Sasa wanapozungumzia msitengane na makanisa mengine, ni makanisa mengine Adventista wa Sabato ama ni makanisa za Jumapili?
Makanisa za Jumapili. Makanisa ya Jumapili.
Sasa walikuwa wanataka kuwe na umoja, mshirikiane na wao.
Na hapo tena kuna tatizo, kwa sababu katika Biblia inasema nyinyi ni kanisa ya utengo,
Masalio, Remnant Church.
Remnant Church. Na mutakuwa mukionekana kabisa kwamba nyinyi ni takatifu, kanisa ambalo ni tofauti.
Sasa je, labda kuna athari gani? Kuna athari gani mambo haya kubadilishwa imeweza kuathiri vipi washiriki? Na labda kuna wengine wanaona hata baada ya mambo haya kubadilishwa bado kanisa liko sawa, wanaimba, wanaomba na mambo bado yako sawa, bado Mungu ako pamoja na wao. Je, unadhani ni kwamba kuna athari gani mafundisho haya kubadilishwa na kuendelea kubadilishwa?
Kuna hatari kwamba yule ambaye mnatembea naye mpaka mutaweza kushirikiana kwa mambo kadha wa kadha, Kwa maana Biblia anasema wawili hawawezi kutembea
wasipoelewana.
Wasipoelewana. Wasipoelewana hawawezi tembea. Kwa hivyo tunapotembea na makanisa ya Jumapili, makanisa ya Ijumaa, mpaka tuelewane. Na kuona kwangu hakuna kuelewana ikiwa uelewano yenyewe hayaambatani na amri za Mungu. Amri za Mungu nasema siku ya ibada ni Jumamosi, na hawa wanasema siku ya ibada ni Ijumaa ama Jumapili. Hatutaweza kuenda pamoja ikiwa tutasikizana mpaka tutafikia mahali fulani ambapo tutasema hata ya Ijumaa ni sawa, hata ya Jumapili ni sawa. Tukienda leo hii tunaweza kuja kesho Jumamosi, kesho kutwa tunaweza enda Jumapili. Na hiyo ni kusonga nyuma pole pole.
Kwa hivyo katika kanisa la Adventista wa Sabato, mamlaka na nguvu zinatoka juu zikiteremka chini. Washiriki hawana nguvu na mamlaka labda ya kupinga chochote na kutoa maoni katika mabadiliko ya kanisa.
Wakati niliingia katika kanisa ya Seventh Day Adventists, mamlaka ilikuwa natoka chini, natoka kwa kanisa. Kama kuna hoja ambaye viongozi wa kanisa wako naye, mpaka iletwe kwa kanisa, kanisa waongelee na wakubali, wasikubali, ndio inaenda juu. Lakini ukiona sasa mabadiliko ile ilikuja, ni kwamba sasa amri zote natoka juu ikielekea chini. Nataka, kuna kitu moja ambayo nilisahau, ambayo iliingia kwa kanisa, mafundisho mapya ya wamama kuwa Wachungaji.
wachungaji.
Wamama kulingana na neno takatifu haiko hivyo, lakini ilitoka juu ikakuja, ikakuja mpaka sasa hiyo imekubalika, haikutoka chini. Na nikikumbuka sana mwaka hiyo, mwaka 2005 na 7 hapo, waliongelea na kanisa wakalikataa.
Sasa je, labda kanisa, mafundisho mapotovu yanapoingia kanisani, unapaswa kuwafundisha kweli ama unapaswa kuondoka? Labda ulipogundua kuna mafundisho ya uongo yanazidi kuingia kanisani, labda ulipaswa kuwafundisha kweli ama kuondoka ndilo jambo la busara?
Kulingana na mimi, tulijaribu kufundisha, tulijaribu kufanya wale washiriki ambao tulikuwa nao wajue hii ukweli na wajue ya kwamba hapa kuna uongo imeingizwa. Na tulipoona hawasikii, tukajitenga.
Sasa
na sitaki kusema tuliondoka.
Mlijitenga.
Tulijitenga na mafundisho yao.
Na sasa baada ya kujitenga mkaanzisha kanisa ama mkakusanyika mkaendeleza imani ingine ama mkaanzisha. Je, wale ambao mliwaacha pale ni mambo gani walianza kusema kuwahusu, ama walijaribu kuwatafuta, mmejaribu kuzungumza na wao saizi ama mlitengana na wao urafiki ukaisha?
Sitaki kusema ya kwamba tulianza kanisa ingine, hatukuanza kanisa, lakini tulipojitenga tunajaribu kurejesha vitu Ambaye ilikuwa hapo awali, hapo ambao waanzilishi wa kanisa walikuwa wameweka msingi, ndio tukafundisha hiyo. Na hiyo kwa vile unajua haiwezi kupendeza kanisa mahali ulikuwa, ambao walikuwa wamekubali mafundisho ya upotofu, hawawezi kuchukua kwa upendo. Hii ni kama uasi. So tuliitwa waasi, tuliitwa wameenda kuanza kanisa nchi ingine, lakini kwa kweli yetu ilikuwa marekebisho.
Kwa hivyo hamjafungua kanisa jipya, ni mnarudisha ile misingi na imani ya zamani.
Ni hivyo, lakini kwa ajili ya organization mpaka tuwe na Kitambulisho.
kitambulisho.
Na ndio sababu tunajiita Old SDA.
Kwa hivyo nyinyi ni Old SDA, inamaanisha ya kwamba mafundisho yenyu na imani yenyu ni ya zamani kabisa.
Ni ile ya waanzilishi.
Alafu sasa kanisa la Adventista la sasa lililo chini ya mfumo wa General Conference ni New SDA.
Ni New SDA. Ni mafundisho mapya, ni kanisa mpya, ni organization mpya. Yeah.
Asante sana. Na labda je, ni wosia gani unaweza kupatia labda mtazamaji ambaye anakutazama pale, anadhani ya kwamba wana matengenezo wanaitwa offshoots, yaani watu ambao wameasi imani na wametoka kwa kanisa. Je, ni wosia gani labda ungeweza kuwapa watazamaji ambao wanakutazama pale kuhusiana na imani yako mpya ama imani ulio ndani yake? Ni wosia gani ungeweza kuwapatia?
Usia wangu, wajue ukweli, kanisa ya Seventh Day ya sasa ilipotoka, iliwacha mwelekeo wa kanisa vile ilikuwa imewekwa msingi, na wakaanza organization mpya, na hiyo organization mpya mpaka iende na mafundisho mapya. Kwa hivyo kanisa ya sasa ya Seventh Day Adventists si Seventh Day Adventists, ni Seventh Day Adventists wa kisasa ambao mafundisho yao sio ile ya Biblia, sio ile ambayo waanzilishi wa kanisa ya Seventh Day waliweka, bali ni mafundisho mapya.
Tunapotamatisha, labda nikukatize kidogo. Je, kanisa ulilo ndani yake, vitabu vya nyimbo mnatumia vitabu vya nyimbo vya Adventista wa Sabato ama mna vitabu vyenu?
Tunatumia ya Kiadventista.
Na Biblia, je, mnatumia Biblia sawa na Adventista wa Sabato ama mna Biblia zenu tofauti?
Biblia ni moja.
Na vitabu vya Roho Nabii zile za Ellen White, je, labda mna zenyu tofauti na Adventista wa Sabato?
Ni yale yale.
Na upande wa ubatizo mnabatiza sawa na Adventista ama?
Ni sawa.
Kwa hivyo tofauti tu ni kwa imani na fundisho la utatu.
Tofauti ni kwamba mafundisho ya movement na mafundisho ya kanisa ya Seventh Day Adventist ya kisasa ni tofauti, kwa maana Seventh Day Adventist ya kisasa wako nje ya maandiko matakatifu.
Sasa labda kulingana na wewe, ni jambo gani likifanywa hivi sasa katika kanisa la Adventista wa Sabato linaweza kukushawishi kurudi katika kanisa hilo? Labda ni mambo gani wakirekebisha utaweza kurejea katika hilo kanisa?
Wakirejesha msingi au mwongozo ya msingi Yaani fundamental principles ile ya zamani, na pia wawachane kabisa na kuabudu miungu, kwa maana utatu ni miungu. There are three gods. Yeah. Wakiwachana na hiyo na warudi kwa Mungu moja, na wawachane na fundamental beliefs na warudi kwa fundamental principles, na wawachane na muungano ya makanisa, bali wakae kama kanisa ambalo kazi yao ni kufuata amri za Mungu, amri za Mungu, sheria ya Mungu, na basi tutarudi.
Sawa, asante sana. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, tumeweza kufika mwisho wa mahojiano yetu ya siku ya leo, ambapo tulikuwa katika boma la mzee huyu ambaye ameweza kutufundisha na ameweza kudokeza mambo kadha wa kadha ya kwamba imani ya kanisa la Adventista wa Sabato iliweza kubadilishwa, na ameweza kutaja tu ya kwamba katika kanisa la Adventista wa Sabato ya hapo awali mwanzoni ya mapayonia wakiwemo James White na Ellen White na mapayonia wengine wazee waanzilishi walikuwa wanatumia kile kitabu cha Fundamental Principles, na baada ya Fundamental Principles kuondolewa, Fundamental Beliefs ikakuja, na hicho kitabu kinakinzana na Fundamental Principles. Kwa hivyo kanisa hili la Matengenezo ni kanisa ambalo linajaribu kurudisha tu misingi ya wazee ama misingi ya zamani ya kanisa la Adventista wa Sabato, na ameweza kutaja ya kwamba yuko tayari kurejea katika kanisa la Adventista wa Sabato iwapo tu imani ya kale, imani ya Adventista wa Sabato ambayo iliweza kuandikwa katika kitabu kinachoitwa Fundamental Principles kikirejeshwa katika kanisa la Sabato, hata kuwa na budi ila kurejea katika kanisa hilo. Kwa hivyo tumeweza kufika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwaheri mpaka wakati mwingine.